Mheshimiwa Spika, yapo maeneo mengine pia yamezungumziwa kuhusiana na maslahi ya askari, imegusiwa jambo hapo la kuhusiana na mafao. Kikokotoo tumekwisha kurekebisha chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa sasa. Marekebisho yanaendelea kuboreshwa ikiwa ni pamoja na agizo la Mheshimiwa Rais la masuala ya bima na maboresho ya askari. Amepandisha vyeo, ameongeza mishahara na anazidi kuongeza na ataendelea kufanya hivyo kwa sababu maboresho ya askari wetu vijana ambao wanafanya kazi. Ukiwa askari, Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe unafahamu umekuwa mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kwa muda mrefu. Ukiwa askari yoyote ambaye anaingia, na ndio maana tunasema tunaandikisha, manake huyu ameshajitoa rehani, na ukimwona askari anarudi nyumbani kwenye familia yake ni jambo la kuwashukuru sana familia zao, kwa sababu akitoka ni manake anaenda kukabiliana na chochote kitakachokuja, hata kama ni kifo, kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais amezidi kuzingatia hilo na anazidi kuboresha maslahi yao, ikiwa ni pamoja na hilo lilozungumzwa la kikokotoo. Ndugu yangu amezungumza pale, Mheshimiwa mbunge akasema amemkuta anasukuma baskeli na nini. Huwezi kujua ukiwa askari, hata ukistaafu unaendelea kuwa askari, huwezi kujua alikuwa anafanya kazi gani, huwezi kustaafu katika matumishi wa askari. Lakini pale anapotokea changamoto za askari yoyote, sisi Wizara ya Mambo ya Ndani tumeendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba changamoto hizo kwa askari wetu tunaziondoa.